Leo tarehe 3 Mei tuko kwenye jiji la Arusha, kituo cha uwekezaji kikishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kuandaa na kushiriki kongamano la uchumi la mkoa wa Arusha, Arusha Economic Forum. Na tutumie nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa wazo hili la kuileta dunia Arusha. Kama tunavyofahamu, Arusha ni jiji la kimataifa, jiji ambalo wengi wanalifahamu kama Geneva ya Afrika, sehemu ambayo dunia nzima inakutana hasa kwa mkoa huu. Kwa hiyo mwendelezo au mwanzo wa kongamano hili ni mwendelezo wa hiyo dhana nzima ya kuileta dunia katika mkoa wa Arusha ambao ni kitovu cha utalii, kitovu cha sekta ya madini, lakini pia kitovu cha jumuiya ya kimataifa barani Afrika. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tumeona fursa kubwa ya kuvutia uwekezaji na kuielimisha jamii ya Arusha na dunia nzima kwa ujumla kuhusu fursa za uwekezaji zilizoko mkoani hapa, lakini pia namna ambavyo mazingira ya biashara na uwekezaji yameboreshwa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni kwa namna gani wanaweza wakashirikiana na Watanzania kuleta manufaa kwao kama makampuni, lakini pia kwa Watanzania wote katika kuinua vipato vyao, kupunguza umaskini na kukuza uchumi wa nchi nzima. Kituo cha uwekezaji tuna banda ambalo tumeweka hapa kwa ajili ya washiriki wote wa kongamano kutoa taarifa ya fursa mbalimbali za uwekezaji, lakini pia kutoa taarifa za usaidizi wa namna gani serikali ya awamu ya sita inawasaidia na itaendelea kuwasaidia wakazi wa Arusha na wawekezaji wote kutoka mkoani hapa na duniani kote watakaokuja ili kupata vivutio na urahisi ambao unaweza kuwasaidia kuanza uwekezaji na biashara zao mkoani hapa, lakini Tanzania nzima kwa ujumla, kwa ajili ya manufaa ya kufanya biashara si tu Arusha Tanzania, lakini pia katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa matarajio yetu ni kwamba tutatoa taarifa nyingi na za kutosha na kupata wawekezaji sio tu kutoka mkoani hapa, lakini pia kutoka duniani kote ambao wanakuja kushiriki kwenye kongamano hili. Kwa miaka 4 iliyopita, sekta ya uwekezaji nchini imekuwa sekta ya mfano. Serikali ya awamu ya sita imefaulu kwa kiwango cha kupitiliza kwenye sekta hii ya uwekezaji, hasa kwenye kuwawezesha Watanzania kuwa na uwezo wa kuanzisha miradi yao na kutekeleza miradi yao ya uwekezaji, lakini pia kupata usaidizi kutoka serikalini kwa mfumo wa vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi kupitia kituo cha uwekezaji. Mwaka 2021 kituo cha uwekezaji kilikuwa kinasajili miradi takriban ya dola bilioni 3 kwa mwaka, takriban miradi 200 250 kwa mwaka. Mwaka jana kufikia Disemba 2024 kituo cha uwekezaji kilifikia miradi 901 na uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 9.3 na kuweza kutengeneza zaidi ya ajira 200,000 ndani ya mwaka mmoja. Mafanikio haya ni makubwa sana kwenye sekta ya uwekezaji. Ni mafanikio thabiti ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyebadilisha sheria, kanuni, taratibu na kufanya mazingira ya Mtanzania kuanza uwekezaji wake kuwa rahisi. Na matarajio yetu ni kwamba katika mwaka wa 2025 na kwenda mbele, uwekezaji utazidi kuongezeka ili kuwaletea Watanzania ajira, lakini pia kuwawezesha Watanzania kuanzisha biashara zao ambazo zitaongeza mapato ya kodi katika serikali, lakini tatu, kuzalisha bidhaa ambazo zinahitajika nchini.